Kwa hiyo ukiona yule fundi amekuja na majina ya watu waliolipia, usianze kusema kwamba mbona mimi sipo. Yanatoka kwa awamu. Jinsi ulivyokuwa unalipia, wale walioanza kulipia ndo wanatoka, yanakuja tena mengine mpaka mtamaliza wote mliolipia. Lakini na wale wengine ambao tumefikiwa na nguzo lakini bado hatujafanya wiring, tunatakiwa tufanye nini? Tufanye wiring, si ndio? Sasa hiyo bila kufanya wiring huwezi kupata umeme. Kwa cha kwanza unatakiwa ufanye wiring ambayo ina ubora. Naombeni tufanye wiring zenye nini? Zenye ubora. Umeme ni hatari. Umeme wetu una faida lakini pia una nini? Una athari. Faida za umeme ziko nyingi kama mlivyomsikia pale mwenyekiti anavyoongea faida za umeme. Kusaga kama mnavyoona mashine, tulikuwa tunaenda mpaka kule milimani, sasa hivi tumepata mashine. Nikitaka tu kunyoa nywele zangu mpaka niende kule juu. Lakini sasa hivi tuna uwezo wa kufanya nini? Wa kunyoa hapa hapa. Nikitaka sijui kununua kinywaji cha baridi mpaka niende kweli kinywaji cha baridi, maji ya baridi, jua limekuwa kali, nataka nikanunue maji ya 500 mpaka nipandishe kule juu? Sio kweli. Kwa hiyo umeme faida zake ndo kama hizi, lakini umeme ni hatari. Kwa mfano, unavyofanya wiring ndani kwako, hakikisha unafanya na vitu vyenye ubora. Usifanye fanye tu wiring, tumia vile vitu vyenye ubora ili kuepuka athari hapo baadaye za umeme. Umeme ni hatari, tumeelewana? Ukishafanya tayari wiring, sasa unachukua fomu yako. TANESCO sisi tunatoa fomu bure. Fomu unaipata wapi sasa? Kuna mitandao siku hizi, ni mambo tu ya mitandao kila kitu. Unaingia kwenye simu yako, kama una simu ile kubwa, una download, yani unapakua app inaitwa kama unavyopakua Facebook, na yenyewe unaandika ni Connect, inakuja inakuonyesha pale maombi mapya, unafungua maombi mapya, chagua Kiswahili au Kiingereza, unachagua Kiswahili, unaendelea kujaza taarifa zako pale. Lakini masharti yake unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au namba. Yaani ukiwa na namba tu ukiandika pale namba inafunguka yenyewe. Tumeelewana? Hicho ndio cha kwanza. Usikubali mtu akakwambia naomba unipe 20,000 nikakuchukulia fomu TANESCO. Fomu TANESCO ni bure kabisa. Tumeelewa? Ehe, cha pili sasa, ukishachukua hiyo fomu TANESCO unatakiwa upeleke kwa mkandarasi ambaye amesajiliwa na EWURA. Kuna wakandarasi waliosajiliwa na EWURA, wao wanakuja kukagua wiring yako ndani kwako. Sisi TANESCO hatuwezi kupitia wateja wote, kwa hiyo tunatumia wale wakandarasi. Kwa hiyo mkandarasi yeye ndio ataandika kwamba huyu mteja wiring yake iko vizuri, kwa hiyo naomba muende mkafanya nini? Mkamwekee umeme kwenye nyumba yake. Ili hata siku ikitokea humo ndani nyumba yako imeungua kisa umeme, usitudai sisi, sisi tutaenda kwa mkandarasi. Wewe sisi umetuambia kwamba umekagua wiring iko vizuri, sisi tumeingiza umeme, mbona haikuwa vizuri? Kwa hiyo ni lazima utafute mkandarasi aliyesajiliwa aje akague wiring, agonge mihuri, apeleke wapi? TANESCO. TANESCO sisi tutafanya prosesi zote za kuja kukagua. Baada hapo utatumia control number kwenye simu yako, utalipia 27,000 tu, hakuna gharama nyingine. Usikubali mtu akakwambia we hapa nguzo si imeishia hapa, nyumba yako iko pale, akasema we hapa nipe 200,000 nitakuwekea nguzo pale. Baada hapo unapata nini? Unapata umeme. Usikubali. Sisi tutakapokuwa kwenye ukaguzi tukikuta nguzo iko pale, kule kwenye mfumo haipo, sisi ni kutoa. Utajua mwenyewe kwa kutoa 200,000 au 300,000, wewe utajua mwenyewe. Kwa hiyo tufuate hatua zote zinazotakiwa katika kuingiza umeme. Tumeelewana? Ehe, sasa hapo ukipata control namba yako utasubiri kufungiwa kama hawa wenzetu waliolipia sasa hivi wanasubiri nini? Kufungiwa. Ukishafungiwa sasa hapo unabaki tu kuenjoy na maisha. Si ndio? Mpaka hapo si tumeelewa jamani? Kuna ulinzi, tumeletewa huku vitu jamani, tumeletewa nguzo, tumeletewa transformer, kuna nyaya zimepita, tunaomba tuwe walinzi kwenye miundombinu yetu hiyo ya umeme. Kazi ya kulinda ni ya kwako wewe ambaye uko nayo jirani, na mimi pia ni kazi yangu kulinda, lakini zaidi zaidi wewe mwananchi. Tumeelewa? Kwenye matransformer mule kuna mafuta. Watu wanapenda sana kuiba mafuta, lakini pale pale kwenye transformer kuna waya, ule waya wa kopa, watu wenyewe wanaita waya wa gharama. Mtu yupo tayari aje usiku wa manane aende pale akatoe huo waya, hajui athari zake kwamba sisi tutakaa mwezi mzima hatuna umeme. Yeye akitoa, sisi mwezi mzima hatuna umeme. Sisi hapo tunafanya process za kutafuta waya mwingine ili tuje turekebishe pale. Waya ni wa gharama, unapatikana kwa gharama. Kwa hiyo ni lazima tuanze kukaa wiki ya kwanza, ya pili au ya tatu, pengine hata miezi 6 tunasubiri kuja kufungiwa. Hapo tayari kama tuna mashine tayari haifanyi kazi. Hapo vitu vyote kwenye nguzo unashuka hivi na umechimbua pembeni, mnaujua? Huku mnaiba sana huo waya. Jamani, mnafanyaga nini wenzetu? Eh? Ule waya mnafanyia nini? Ule waya unashikilia nguzo sawa, lakini una umeme.
Kuna kipindi tulikuja huku kwenye hiki kijiji cha hapo Lusewa kwa nyuma kidogo, kuna mtoto hamjawahi kusikia? Kuna mtoto alifika sasa, kuna mkulima sijui nani alikata, aliiba waya hiyo hiyo ninayosema stay, akakata ikabaki nusu. Kile kipande nusu kilichofika, mtoto anacheza cheza, kaja kabembea tin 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 ti kwenye tumbo, tumbo lote pasuka sha. Wale